Namnong'oneza ustadhi wetu Ustadhi Khatibu, kwani hadhara hii makusudi yake ni nini? Ili hata huyo mgeni ambaye tukusudia kumsimamisha apate cha kusema, kwa sababu hadhara inasemwa kutokana na yale makusudio yake. Ikiwa hadhara makusudio yake ni kurehemiwa wazee, tunazungumza faida za kuwarehemu waliotangulia. Ikiwa hadhara makusudio yake ni harusi, tunazungumza faida ya kuoa na yaliyomo kwenye kuoa. Kwa hiyo ikiwa hadhara ni nadhiri, tunazungumzia nadhiri na umuhimu wake na ubaya wa kuacha kuiondosha nadhiri. Lakini maalimu akatuambia hii hadhara makusudio yake ni hadhara ya kutoa shukurani. Maalimu huyu mwenyewe aliweka ahadi ya kwamba katika umri wangu kama Mungu atanijalia nitakuja kufika miaka 40 ambayo ndio mwanzo wa uzee, nitafanya hadhara kubwa ya kutoa shukurani kumswalia Mtume Muhammad. Ndugu zangu, ni jambo moja la kuigwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Kumbuka pale Bwana wako alipotangaza kwamba mkinishukuru nitakuzidishieni. Kwa ndugu zangu, siri kubwa ya mtu kuongezwa kwa chochote kile atakachopewa na Mwenyezi Mungu ni kushukuru. Umuhimu wa kushukuru ameuzungumza Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
akaeleza kwamba asiyeshukuru kichache hata kingi hatoshukuru, lakini asiwashukuru watu hata mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah.
Kwa hiyo shukurani Mwenyezi Mungu ameizungumza na Mtume Muhammad ameielezea.
Sallallahu.
Wanawachuoni wakasema kutokana na ile aya ambayo Mungu asema kwamba mkinishukuru nitakuongezeni, wanachuoni wamefanya majaribisho kwa chochote Mungu atakachokupa ukikishukuru, basi Mungu lazima akuongeze. Huna pesa, siku ukapata pesa, swali la kabili za shukurani. Tena unamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi alladhi a'tani, Mwenyezi Mungu anamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa hii. Na hata chakula ukishamaliza kula chakula lazima umshukuru. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenilisha hii, wasaqani, akaninywesha, waja'ala lil muslimina, akanijalia katika Uislamu. Kwa ndugu zangu, shukrani kwa kila upande. Hata ukitoka chooni kule, ambayo ni kazi ndogo sana, lakini sio kazi ndogo. Lau kama hivyo vitu umekusudia kuvitoa vikigoma pale, thamani yake au gharama yake kuvitoa ni jambo moja kubwa sana. Kwa ndugu zangu, kwa hata hii haja ndogo ikitoka kwa usabu kama kusudia, baadaye Mtume Muhammad ameelekeza lazima useme alhamdulillahi alladhi nini, asema basi kumbusheni iko aya, yani iko adua ya kushukuru, adhhaba anni al-adha wa afani.
Sallallahu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniondoshea yale ambayo ilikuwa yananiudhi na akaniafu. Kwa hiyo utaona shukurani namna ilivyokuwa, kumbe hata kajambo kadogo atakiwa shukuru. Sasa sembuse jambo kubwa la kupewa umri, lazima ushukuru sana. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu mwalimu ametuonyesha, na ni katika walimu katika wanafunzi wa Sheikh Bakari ambaye leo tunaye hapa. Sheikh Bakari kama ilivyokuwa historia yake, yeye ni mzao wa kwa Mkonga, akasoma kwa mashehe mbalimbali kule, baadaye akaja Kibindu. Wakati wako Kibindu na mimi niko pale kwa Kibangala, ana Sheikh Suleimani na kundi lake kubwa kabisa, tukitembelea na vijana wanaosoma kwa wakati huo. Ni huu mahali wanaambiwa wamefikisha miaka 40 kaduchu kabisa wakati huo. Kwa hiyo mashallah, jambo kubwa sana. Sasa leo huu Sheikh Bakari ni shekhe wa kata kule Hale Mwakinyumbi na mjumbe wa baraza la mashehe kule Katika wilaya ya Korogwe. Kwa leo tuna mtu mkubwa, mimi nimesimama hapa kwa sababu ya kumkaribisha yeye, ndio.